Asante sana.
Ndio. Unaitwa nani mtaalamu?
Mimi naitwa PROFESSOR Sisemi.
PROFESSOR Sisemi.
Yes.
Naam. Karibu sana kwenye engo yetu ya michezo.
Asante sana.
Jamani mnaotutazama hapa, cha kwanza naombeni muweze
Kuna hii samani kwa TFF za kwa ni tusi inawezekana. Hii ya Taifa Cup. Taifa Cup ni nikwambia ni michuano ambayo inafanyeje? Inajumuisha timu za ndani. Manake kama ni timu za ndani, kuna timu za ndani kwa mfano inayofanyika Tanzania inajumuisha Simba na Yanga na Azam wote humo. Sasa Simba na Yanga na Azam unaweza kukuta wachezaji wanaoingia kikosi cha kwanza wapo wachezaji watatu wawili, Au ni wa Tanzania, afu ndio wanaenda kucheza fainali kule.
Wawili.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa na shauri ni kwamba Tanzania hapa tuna mikoa mingi, Na kuna mikoa mingine hatujawahi kuona timu moja hata ya ligi kuu, lakini ina wachezaji.
Mingi. Ina wachezaji.
Tuchukulia mfano Shinyanga, kuna Sumbawanga kule, kuna Tabora ipo, kuna wapi kwingine hii mazoea iliyoshuka maji maji huko Njombe, huko Milinga, hamna timu, lakini kuna wachezaji.
Wachezaji wapo.
Lakini kitu cha kufanya ni kwamba yani inawekwa ratiba kwamba ikifika kipindi fulani, yani itakuwa yani ikifika Taifa Cup inakuwa inachezwa, inakuwa inajumuisha mikoa ya Tanzania, yani wachezaji wa Tanzania tu. Manake kila mkoa unatengeneza timu. Haijalishi mchezaji utamtoa wapi, inaweza ikamtoa Simba, lakini si wa Tanzania, anacheza. Asicheze mchezaji wa kutoka nje. Kama inakuwa hivyo, manake itakuwa inatengeneza, manake kuna wachezaji bora watatokea kutoka kwenye hiyo michuano.
Michuano.
Sasa wakitokea ile michuano ndio wale wachezaji ambao baadaye kwenye AFCON wanakuja kufanyaje? Wanaanza kutusaidia sisi. Kwa ndio inakuja manake tu tukasema tutachukua kombe wakati maandalizi hatuna. Taifa Cup tunawapa kina Aziz Ki wanaenda kucheza.
Wanaweza kucheza.
Wakina Baleka ndio wanaenda kucheza. Wakina Mohamed nani huyu goalkeeper wa Simba huyu.
Naam.
Kuna wakina Jibril Sila ndio wanaenda kucheza.
Wanaenda kucheza.
Sasa hiyo hapo utatengeneza nani wachezaji bora wa taifa wapi? Wakati kitu kinaitwa Taifa Cup. Kama ni Taifa Cup ukijumuishe timu au mikoa ya Tanzania. Kwa sababu ukiweka makundi pale michezo inaisha tu haraka.
Inaisha haraka. Sasa kutokana na mfumo edha pengine kipato, unahisi mfano hapa kukusanya kila mkoa kinahitaji gharama mkuu. Kwa hiyo unahisi hapo ingefanyikaje? Kwa sababu kwa mfano chukulie kwa mfano Sumbawanga wachezaji wachukue, pengine Dodoma wachezaji wachukue, wacheze. Unajua utakapoweka pale tayari kuna gharama. Ina maana unaiambia nini TFF?
Kama wana uwezo wa kualika wa kuihosti michuano ya Taifa Cup inaenda kufanyikia Zanzibar au inafanyikia ni wanatumia nani gharama kuya nani ile michuano, basi wana uwezo tena wa kufanyeje, wa kuweka sehemu moja ambayo inaenda kuchezeka hiyo nani hiyo michuano. Manake huu mkoa na huu mkoa wanaweka kwenye kundi fulani. Kama ni kundi A wana mikoa mitano, hii kundi fulani mikoa mitano wanacheza pale. Au inaweza ikawa kila mwezi au kwa wiki mbili baada ya michuano, baada ya mechi mbili za ligi kuu wanacheza Taifa Cup. Manake mikoa wanaanza kuna nini ile ya mikoa wana nani mkoa mmoja na mkoa mwingine wanacheza kama wanavyoenda wanavyochezaga maandalizi ya kuingia wote AFCON au kwenda maandalizi ya kucheza World Cup. Maanake hiyo pia inakuwa inasaidia.
Inasaidia.
Maanake utapata wachezaji wa makocha bora kutoka mikoani, utapata marefa. Marefa ni pamoja tu ambaye sasa hivi kapewa nani kibali cha kwenda kuchezesha nani hii michuano ya maandalizi ya nani ya kombe la dunia.
Naam, naam, ni kweli. Sasa unaiambia nini serikali kuhusu na hapo kama Mama Samia, kwa sababu Mama Samia yani hiyo AFCON itachezwa akiwa Mama Samia mama yetu bado yupo kwenye ulingo wetu kutupeleka, yani anaendesha ndinga, na ndinga ndo sisi.
Tunaamini hilo, isha tunamwombea.
Una lipi la kumwambia?
Kwa hiyo jambo la kumwambia yeye hapo ni kwamba hii ni jambo la taifa na yeye anatamani katika uongozi wake, kwa sababu huyu mama ni mama rais ambaye anapenda michezo.
Michezo, naam.
Kwa hiyo Anatamani kwenye awamu yake aliache kombe kubwa. Inawezekana kombe la dunia likabaki kwa mfumo huo.
Kumbe.
Kwa hiyo afanye nani zake, kwa sababu kama ana uwezo wa kufanya ule ushawishi, Timu ya taifa ya Tanzania inashinda Zambia.
Ushawishi.
Ni kosa kumfunga tu Zambia, hiyo ni nani? Hiyo ni shida kwanza.
Ni shida yani. Wanakuwa ni jemba nyingi.
Utapata sare. Vile kina Chirwa kule kina Manula alikuwa anapata shida. Kwa hiyo wakifanya hivyo manake ile kutoa nani ile motivation anayotoaga kwa Simba kwenda kupambana, Aibadilisha hata au iwekwe budget kwenye hii michuano ya Taifa Cup kwamba hii hapa itakuwa ni Taifa Cup because kwa ajili ya manufaa nini ya nchi kwa upande wa michezo.
milioni 10 kila goli. Na waheshimiwa mawaziri wa michezo, huyu ni kijana wetu, bado ni mwanafunzi wa kidato cha nne, anamaliza mwaka huu. Hivyo nawaombeni popote pale unapomuona huyu, ndo namuibua, yani namuibua, ni kipaji, sio kwamba amesomea, ni kipaji na ni mawazo yake, lakini naombeni myapokee mawazo yake. Kama kuna popote pale tumekosea, tunaombeni mtusamee. Kama kuna ushauri, hebu tunaombeni, tunawakaribisheni sana kwenye akaunti yetu ya YouTube. Jaribu kusubscribe, like, achia ushauri wako. Kama upo kwenye akaunti nyingine nje na akaunti ya YouTube, tunakukaribisha uweze kuingia kwenye akaunti yetu ya YouTube. Tunawapenda sana. Hebu tuweze tuwapige kamera yetu.